Mazingira chanya, naweka mazingira makubwa ya usalama, mtu aje afurahie boli, akitoka uwanjani anashangilia timu imeingia robo fainali, anakuwa yuko salama. Kwa hiyo kwa hilo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwenye upande wa usafiri Odilo atakuja kuzungumza, lakini nizungumze maendeleo mengine kuelekea kwenye mchezo huu. Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi kama kawaida. Juzi tulicheza mechi ya kirafiki tukaibuka na ushindi, lakini kwa sasa yanaendelea mazoezi ya kimbinu ya kiutaalam chini ya kocha Pablo Franco Martin, na kwa namna ambavyo tumezungumza naye muda mchache kabla ya kuingia hapa kwenye mkutano, ametuhakikishia kwamba vijana wake wako supabu kweli kweli, wako vizuri kweli kweli, wanampa hata yeye mwenyewe matumaini makubwa ya kufanya vizuri siku ya mchezo. Kulikuwa kuna wasiwasi kidogo uliibuka siku ya Jumatatu baada ya Pape Ousmane Sakho kuumia, lakini alipatiwa matibabu ile siku ya Jumatatu. Jumanne pia akapatiwa matibabu. Jana Jumatano akapewa muda wa kupumzika. Hii leo amerejea tena mazoezini na yuko freshi kabisa, yuko fiti kalikiti, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili Pape Ousmane Sakho atakuwa sehemu ya kikosi cha wanasimba kitakachopeperusha vema bendera ya Simba, na kama kawaida akitafuta goli bora la mashindano. Sakho huyo.